Zungumzia juu ya Mungu huwapa nguvu watu wake. Isaya 40 mstari wa 38, 28. Biblia inasema, je, hukujua hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Mstari wa 29, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Sema haya maneno, sema huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Mstari wa 30 nasema haya, vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Fungua sauti kubwa useme amen. Sauti yako ni ndogo. Toa sauti kama mtu aliye hai, sema amen. Maneno haya yanaeleweka kabisa. Imeanza Biblia kumtaja Mungu kwamba yeye hazimii wala hachoki na akili zake hazichunguziki. Hebu sema akili zake hazichunguziki. Yeah. Na hakuna mtu anaweza kuongoza akili ya Mungu. Anaamua tu anavyoona inafaa na inakuwa hivyo. Ndio maana dunia ipo. Dunia ipo hata kama imebeba wabaya, imebeba takataka nyingi, Mungu ameiweka tu iko hapo. Kwenye akili yake yeye anajua kwa nini ameiacha hapo. Biblia inasema yeye Mungu wa milele, muumba miisho ya dunia. Dunia imeumbwa na Mungu ndiye ameumba miisho ya dunia. Hazimii wala hachoki na akili zake hazichunguziki. Lakini mstari wa 29 mzuri kweli. Huwapa nguvu wazimiao. Sio kwamba anawapa nguvu kwa sababu wamemuomba, nature yake anawapa nguvu wazimiao. Na wewe katika maisha yako unanisikiliza hapa, kuna maeneo unazimia. Uchumi unazimia, afya inazimia, ndoa inazimia, uzao wako unazimia. Na kwa hili leo kuna nguvu kutoka mbinguni na kuja kwako kwa jina la Yesu, itakayobadilisha hali yako ya kuzimia. Inua mikono yote juu, sema kuanzia leo napokea nguvu mpya. Sema roho ya kuzimia lazima uniachie. Unajua wewe hujamaanisha, ndio maana kasauti akatoki vizuri. Sema roho ya kuzimia lazima uniachie, maana Baba wa mbinguni ameachilia nguvu inayoniondoa kwenye kuzimia. Sema sasa napokea kwa jina la Yesu. Mpigie vigelegele na makofi makubwa katika jina la Yesu. Huwapa nguvu wazimiao. Sio kwamba aliwapa nguvu, sio kwamba atawapa nguvu. Huwapa nguvu. Maana yake anatoa nguvu kila siku. Huwapa nguvu wazimiao. Huwapa nguvu wanaokata tamaa kazini. Huwapa nguvu wanaokata tamaa ya kuzaa. Huwapa nguvu wanaokata tamaa ya kuishi. Unaanza kuwaza bora ningekufa, maana shida ni nyingi. Kuna special power, kuna nguvu maalum unapewa, unarudi kuyapenda maisha kwa jina la Yesu. Yeye anatoa nguvu. Asubuhi ya leo pokea hiyo nguvu. Wewe unayesema amina, pokea maradufu yake kwa jina la Yesu. Hapa tulipo kila mtu anazimia kivyake. Mwingine unazimia kwa sababu haupati kazi.
Na una madeni, unaishi kwa kukopa kopa, unaishi kwa kuwaomba wengine, jamani nisaidie. Kwa hiyo unazimia kwa sababu hauna chanzo cha mapato. Asubuhi ya leo kama nabii wa Mungu, anga ya mbinguni kufungukie, upate kazi kwa jina la Yesu. Nasema upate kazi kwa jina la Yesu. Naona nao niunga mkono wachache. Nasema upate kazi kwa jina la Yesu. Wengine unazimia kwa sababu kazi unayo lakini ni mbaya. Inua mikono juu. Toa tangazo hili. Sema kuanzia leo kazi yangu haitakuwa mbaya. Maana Mungu analeta nguvu ndani ya kazi yangu. Kwa furaha mpe Bwana makofi ya kiwango cha kutosha, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Nisaidie kusema amen. Huwapa nguvu wazimiao. Yeyote unayesikia sauti yangu, iwe ni kwa njia ya mtandao au unanisikiliza kwenye redio au unanisikiliza popote unapofika hii sauti, na kuna eneo unazimia, na achilia nguvu ya Mungu inayotoa watu kwenye kuzimia ikutembelee wewe kwa jina la Yesu. Usizimie kuanzia leo. Nasema usizimie tena kuanzia leo. Pokea nguvu ya kukuinua tena. Watu wote tukubaliane tuseme amen. Huwapa nguvu wazimiao. Hii ni haki yako kupokea nguvu. Sema napokea nguvu. Na unapopokea hizi nguvu za Mungu, na wewe ukubali, wache kukata tamaa. Sinaongea na watu hapa. Wengi mnakata tamaa kwa sababu matatizo yamekuwa mengi. Unakata tamaa tu kwa sababu huna hela, huna chakula. Unakata tamaa kwa sababu huna nguo mpya. Unakata tamaa kwa sababu umeachwa na mwanaume. Unakata tamaa kwa sababu si mke wako amekuwa mkorofi. Usikate tamaa, Mungu yuko pamoja na wewe. Hayo yote yataisha yenyewe kwa jina la Yesu. Jipe moyo, songa mbele. Mtu mmoja aseme amen, haleluya. Sema kuanzia leo nitasonga mbele. Sema kuanzia sasa sitakata tamaa. Amesema huwapa nguvu wazimiao. Wewe ni miongoni mwa wanaopewa nguvu, maana na wewe umezimia, na leo unapewa nguvu ya kusimama imara kwa jina la Yesu. Kila mlima ulioko mbele yako na kutabiria utaupita salama kwa jina la Yesu. Wala hautakufa, wala hautafilisika, wala hautafungwa gerezani, wala hautaachwa na wewe panga kukuacha, wala hautaporomoka maporomoko ya aina yoyote. Napenda mtu anayesikia akisema amina, ili Bwana aanze na yeye. Haleluya. Wapa nguvu, hiyo ni haki yako. Sema leo napokea nguvu. Toa sauti, acha woga, sema leo napokea nguvu, maana maisha yangu yamezimia. Kuanzia leo sitazimia tena, katika jina la Yesu. Humwongezea nguvu yeye, na wewe kuna maeneo huna uwezo. Kwa hiyo wewe uko kwenye sifa ya kupokea. Huna uwezo wa kifedha, huna mtaji unaotosha, huna uwezo wa kiafya, afya yako imekuwa sio nzuri, huna uwezo wa kujitetea mbele ya maadui zako. Muongezea yeye asiyekuwa na uwezo. Inua mikono juu, sema e Baba, sina uwezo, naomba uniongezee. Naona unaogopa kuongea, sio namuogopa nani hapa? Sema e Baba, sina uwezo, naomba uniongezee leo. Wale wanaoongezea uwezo, naomba niwe wa kwanza kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nakataa kuachwa, nakataa kubaki nikiwa dhaifu. Huo uwezo ulioahidiwa na Mungu, sema leo naupokea kwa mara ya pili, kwa nguvu. Sema kwa mara ya tatu, sema kwa mara ya nne, sema kwa mara ya tano. Sema napokea uwezo kwa jina la Yesu. Piga tena, sema napokea uwezo kwa jina la Yesu. Kila roho ya kunipa udhaifu, toka, kwenda haraka, teketea kwa moto, achia maisha yangu. Tuko hapa kuboreshwa, tuko hapa kutiwa moyo, tuko hapa kuponywa na Yesu Kristo, tuko hapa kuinuliwa tena. Bwana anakubusti asubuhi ya leo, Bwana anakuponya asubuhi ya leo, Bwana anakutakasa asubuhi.
Ya leo Bwana nakuosha kwa damu ya Yesu asubuhi ya leo. Kila shida itakuacha. Wanaokuroga watakuroga tena, wanaokukataa watakukataa tena, wanaokukatia tamaa watakupenda upya. Sinaongea na wewe mwanamke na mwanaume wa Kitanzania, pokea uwezo kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea nguvu kwa jina la Yesu aliye hai. Inua mikono, sema napokea, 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 napokea. Kila aliyechimba shimo kwamba atakuzika atazikwa yeye hapo, na aliyekutangaza kama umefilisika atafilisika yeye. Wewe unapokea nguvu mpya, wewe unapokea nguvu mpya. Naongea na wewe, unapokea nguvu mpya. Aliyetangaza kwamba wewe ndoa yako inavunjika, yeye ndiye atavunjika miguu badala yako. Wewe utaendelea kuinuka kwa jina la Yesu. Pokea maneno kwa imani na Mungu akutembelee. Pokea maneno kwa imani na Mungu akupe nguvu mpya. Pokea nguvu mpya kufanya biashara. Pokea nguvu mpya kudumu kwenye ndoa. Pokea nguvu mpya kuendelea kuishi. Pokea nguvu mpya kuendelea kufurahia maisha yako kwa jina la Yesu. Pokea. Asipokee jirani yako, upokea wewe. Inua mikono. Kata sauti, sema napokea kwa jina la Yesu, wala sitapoteza hii baraka. Sema leo leo napokea nguvu mpya kutoka katika damu ya Yesu aliye hai. Nataka vigelegele na makofi ya ajabu kwa watu wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Nasema tena haleluya. Naongeza, nasikia haleluya itembee sawa sawa. Waliopoteza nguvu kibiashara, pokea nguvu kwenye biashara yako. Waliopoteza nguvu katika ndoa, pokea nguvu ndani ya ndoa yako. Uliopoteza nguvu ndani ya afya, pokea nguvu katika mwili wako. Uliopoteza nguvu kwa watoto wako, pokea kibali kipya kwa watoto ulio nao. Pokea nguvu kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema napokea. Haleluya. Uanze kuona sawa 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 sawa. Naweka nguvu mpya kwenye kijiwe chako ambacho wateja wamepotea, wateja wamwagike pale. Mbona kusema amina unachelewa? Nani aliyekuroga wewe? Inueni mikono juu miwili, sema napokea nguvu mpya leo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Vigelegele na makofi, vigelegele na makofi, vigelegele na makofi. Anasema hivi, vijana watazimia na wanaume vijana wataanguka, bali wamngojeo Bwana watapata nini? Nguvu mpya, new power. Sema nguvu mpya. Sema tena. Ukisoma kitabu cha Matendo Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Yesu anapoenda mbinguni anasema mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu Roho Mtakatifu. Kuna nguvu ambayo Mungu akiweka ndani yako ugonjwa unapotea. Utanielewa? Yaani acha ile nguvu ya vidonge vya chloroquine, Fansidar, malaria queen, sijui. Vile vidonge vina nguvu ndogo. Kuna nguvu inayozidi nguvu ya dawa. Pokea nayo leo. Sinaongea na watu hapa jamani. Oh, unajua naumwa madonda ya tumbo. Kuna nguvu ya kuponya madonda. Haijaingia tu. Hautahitaji dawa zingine. Inua mikono juu. Sema ile nguvu inayozidi nguvu ya dawa naitaka saa hii, maana imeahidiwa bure. Ewe nguvu ya Mungu, njoo uniponye. Sikusikii sauti, sema. Rudia kwa sauti kubwa. Ponya bandama na ini na mapafu na figo na moyo na nyayo na magoti na kiuno na mabega na kichwa na kifua. Ponya! Sema kwa nguvu, sema kwa nguvu, paza sauti. Bado, bado, sema kwa damu ya Yesu. Mpe Bwana vigelegele vyako katika jina la Yesu. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kuu, Damuni mwa Yesu kuna nguvu, nguvu ya ajabu. Damuni mwa